Wasanii wengi wa kuchora hutumia wino au kamera za kisasa katika kuwasilisha michoro yao. Hata hivyo, kwa msanii Christopher Mwenda, mkaaji wa Meru, uchoraji wake ni wa kipekee. Yeye hutumia mionzi ya moto kuchapisha picha, majina na nembo. Mashine ya pirografi inapopata moto huweza kuchoma, na msanii kupitia ujuzi wake hutoa michoro mbalimbali.
Ukiconnect kwa stima inashika moto kiwango, ukiekelea kwa mbao hivo, mbao inatoa rangi yenye unataka. Kama unataka hizi rangi zote ni kucheza na hiyo kalamu.
Changamoto ya uchoraji huu ni kuwa unapokosea huwezi kurekebisha.
Hii kitu huwezi chora nayo for a very long time. Juu iko na moto itakuumiza. Ndio maana unaona unavaa hii stuff kwa kidole. Na hata ukichora sana sana lazima juu nika blada, lazima katashika moto. So lazima bado utulie tulie kidogo.
Mwenda mwenye uzoefu wa miaka 7 sasa katika usanii huu anatueleza kwamba hapo awali kabla ya janga la korona usanii wake ulikuwa una mapato mazuri, lakini kwa sasa hali imekuwa ngumu katika kupata wateja wa kazi zake. Anasema kwamba kupanda kwa gharama ya umeme kumeathiri zaidi shughuli zake, sababu mchoro mmoja unaweza kuchukua siku 4 na hivyo faida kwake inakuwa finyu.
Na hii kitu lazima ichomeke vizuri ili iweze kuchora, so inatumia stima mingi. Unapata sasa ukipandisha picha bei, customer wanakuwa yani wanaanzia kuteta, na wengine saa wanakuwa hawezi afford kufanyiwa ile kazi.
Wito wake kwa serikali ni wasanii waandaliwe warsha za kuonyesha ulimwengu ujuzi walionao na kazi wanazoifanya kwa ajili ya kuvutia watalii. Mwenda pia amewashauri vijana washiriki usanii katika kupambana na ukosefu wa ajira humu nchini.
Kwa wale vijana bado wangependa kufunzwa hii kitu, ningependa sana kupata hata mimi mwenye naeza mentor, ama si mtu hata wengi tuwafunze kuchora hii kitu, inaweza wasaidia kwa maisha yao sana.
Kuna hata hii ingine yenye nilichora pia.
John Makuba, K24, Wikendi.